وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله سيد ولد عدنان وآله وصحبه إلى القيام. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول السيد السند العظيم ذي القلب الرحيم، صلوات ربنا وتسليماته عليه إلى يوم الدين، وبعد. فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل مرة ثانية، حيث قال مولاكم ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Kwa mara ya pili, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla subhana. Ucha Mungu ndiyo suluhu ya maisha, na ndiyo maana Allah akaileta funga, kwa sababu matokeo ya funga watu kuwa wacha Mungu. Tukifunga vizuri, suluhu ya maisha ya duniani na akhera ni ucha Mungu. La'allakum tattaqun, Surati al-Baqara sura ya pili 183. Tumepewa funga la'allakum tattaqun, ili ninyi upate kuwa wacha Mungu. Unaweza kujiuliza mwenyewe, unaweza ukajiuliza, ikiwa tunafunga lengo tutokee kuwa wacha Mungu, alafu je, tukishakuwa wacha Mungu ndio nini? Mungu ameleta funga kwa malengo. Wala usidhani tunakomea kwenye kukaa na njaa, wala usidhani tutaishia kwenye kupigwa na kiu tu. La, nenda mbali zaidi kwenye funga, safiri. Mungu amekuletea funga upate kuwa mcha Mungu. Ukiwa mcha Mungu, katika surati Talaq Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yeyote mwenye kumcha Allah, Allah atamfanyia wepesi wepesi katika maisha yake, mambo yako yatakuwa yanafunguka. Weka katika mstari, alafu mwachie Mungu. Ndio maana Mungu alisema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale wote ambao wanapambana kutafuta radhi zetu, kutafuta mafanikio kwetu, wallahi watu kama hao tutawaongoza njia zetu za mafanikio. Rudi katika mstari, mcha Mungu utatoboa. Kwa nini tunafunga? Tuwe wacha Mungu. Tukishawakuwa wacha Mungu, je, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wayarzuquhu min haythu la yahtasib, yeyote mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjalia faraja na ufumbuzi katika mambo yanayomkabili kwenye maisha yake, mitihani, tabu, misukosuko. Ukimcha Mungu, Mungu anakupa njia ya kutoka katika hayo. Si kama haitoshi, kuna nyongeza, wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Ukimcha Mungu, la pili, Allah atakuruzuku kupitia nyanja usizozijua. La'allakum tattaqun. Tunafunga tupate kuwa wacha Mungu. Tukishakuwa wacha Mungu ndio nini? Wattaqullaha wa yuallimkumullah, mcheni Mungu, Allah atakufundisheni mambo mbalimbali msiyoyajua. Allah atakufungueni katika taaluma. Mcheni Mungu. Tunatakiwa tufunge tuwe wacha Mungu. Tukiwa wacha Mungu tutafungukiwa hata kitaaluma na ujuzi. Kama unaona si mcha Mungu, lakini kuna taaluma kadhaa wazijua, basi ukikaa katika ucha Mungu itakuwa maradufu ya hivyo ujuavyo. Roho mbaya, husda, kwa lugha za vijana, watu kuwa kompresa za friji zao zimekufa, ni ishara hakuna ucha Mungu. Ishara hakuna ucha Mungu. Kwa nini unakuwa mbea mbea? Unatoka unahamisha maneno, unakwenda pale unamzungumzia mkeo, mwanamke naye anatoka pale anakwenda kumzungumzia mumewe, rafiki anatoka anakwenda kumzungumza rafiki yake, mtoto anatoka anakwenda kumzungumza baba yake, mama yake ama babu yake. Sababu ni qillatul imani wattaqwa, duni, uchache wa imani na ucha Mungu. Kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sasa turudi tukae katika funga, tuifunge ipasavyo na tumuombe Mwenyezi Mungu aziboreshe akili zetu na nyoyo zetu, tupate kuwa watu kwa maana ya watu waungwana, wenye mapenzi, wenye ushirikiano. Ndiyo siri ya mafanikio. Ucha Mungu ni jambo bora sana. Ukimcha Mungu baraka zinafunguka, njia za mipango zinafunguka. Rudi katika mstari.
Wakati mwingine usikae ukajilaumu, mbona hivi? Dua za maimamu na mashehe na maustadhi zinakwisha, mambo haendi. Rudi nyuma, jiulize wapi umekosea. 30 Shura, 30 Shura. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathirin. Mengi mengi katika mitihani, majanga na misukosuko yanayokufikeni, tambueni ni kwa sababu ya mambo ambayo mulijisababishia wenyewe. Mungu akafunga aya hii 30 Shura akasema wayafu an kathirin, lakini Mwenyezi Mungu anasamehe mengi. Laiti ingekuwa mwanadamu kila anapokosea Mungu anampiga na majanga, tumekwisha. Lakini Mwenyezi Mungu wayafu an kathirin. Turudini katika njia. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ala wasallu ala habibillahi Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam haythu qala maulakum inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن أول من استحق من بعد الخلافة بالتحقيق، خصوصا منهم بالأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن حليف المحراب الناطق بالصواب أمير المؤمنين أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استحيت منه ملائكة الرحمن جامع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضوان الله تعالى عنا وعنهم أجمعين. اللهم ربنا لا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مسافرا إلا وصلته، ولا ذاهبا إلا رددته، ولا خاصما إلا أصلحته، ولا سحرا إلا أهلكته، ولا ساحرا إلا أهلكته، ولا سحرا إلا أبطلته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أصلح قلوبنا وقلوب ذرياتنا. اللهم أصلح قلوبنا وقلوب ذرياتنا. اللهم ربنا أصلح قلوبنا وقلوب ذرياتنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار، بمنك وكرمك وجودك يا ذا الجلال والإكرام. واغفر اللهم لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وإخواننا وأخواتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، أنت تعلم بأسمائهم وأنسابهم وحواشيهم من النسب والدين يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أولى وأهم وأجل وأتم وأكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.